Anasema Sheikh kumalizia, qala Abdul Qahir ibn Tahir ibn Muhammad al-Baghdadi Abu Mansur al-Shafi'i. Huyu katika wanachuoni wa madhhab al-Imam Shafi'i, Abdul Qahir ibn Tahir ibn Muhammad al-Baghdadi Abu Mansur al-Shafi'i. Huyu mmoja katika wanachuoni wa madhhab ya Imam Shafi'i. Anasema kuwazungumzia Mashia, Rawafidhul Kufa mawsufuna bilghadri walbukhli, Rawafidhul Kufa mawsufuna bilghadri walbukhl, marafidha mashia wa Kufa walimisifika na kufanya khiana na ubakhili. Yani wale mashia wanaopatikana katika maeneo ya Kufa, wao mausufuna bilghadr, wamesifiwa, yani wamesifika wao na kufanya khiana, walbukhli na ubakhili. Wakad sara almathalu bihim, zimepita mifano kwao, fihima hatta qila, wakad sara almathalu bihim fihima hatta qila, hakika imepita mifano, imepita kuwapigia mifano wao katika mambo hayo mawili ya kufanya khiana na ubakhili, hatta qila, mpaka pakasemwa abkhalu man Kufa wa adgharu man Kufa, abkhalu man Kufa wa adgharu, au abkhalu min Kufa, abkhalu yani abkhalu man Kufa wa aghdaru man Kufa, au waweza kusema abkhalu min Kufa wa aqdaru min Kufa wa aghdaru min Kufa, kwamba hakuna wenye khiana mno kuliko watu wa Kufa, na wala hakuna walio yani abkhal walikuwa na khiana, walikuwa na ubakhili wa hali ya juu. Abkhal man Kufa, walikuwa na ubakhili mno ni watu wa Kufa, wa aghdaru man Kufa, na wenye khiana zaidi ni watu wa Kufa. Au waweza kusema aghdar min Kufa, wenye kufanya khiana, kufanya ubakhili mno, hakuna wanaofanya ubakhili mno kama watu wa Kufa, na wala hakuna watu wanaofanya khiana mno kama watu wa Kufa. Kwa hiyo kauli zote mbili za faa, kwa sababu mpaka watu wakasema hivi, kwa sababu watu wa Kufa wengi walikuwa ni Mashia. Kwa hiyo wasema watu wenye kufanya ubakhili mno, hakuna watu wanaofanya ubakhili mno kama watu wa Kufa, na wala hakuna watu wanaofanya khiana mno kama watu wa Kufa. Walmashhuru man ghadarahum thalatha, almashhuru min ghadrihim thalatha ashya, walmashhuru man ghadarahum thalathatu ashya min ghadrihim, walmashhuru min ghadrihim thalathatu ashya, na mashuhuri katika khiana zao, khiana yao ni mambo matatu. Yani jambo ambalo linafanya kwa mashuhuri ni mambo matatu ambayo tutamaliziana nayo. Jambo la kwanza, ahaduha, moja la kwanza, annahum ba'da qatli Ali, wao baada ya kumuua Ali, bay'u ibnahu al-Hasan, wakampa bai'a, mkono wa utiifu mtoto wake Hasan. Falamma tawajjaha liqitali Muawiya, Hasan alipotoka kwa ajili ya kumpiga vita Muawiya, ghadaru bihi fi sabati almadain, fi sabati almadain, wakamfanyia khiana Hasan katika eneo linaloitwa Sabati almadain, maeneo hayo. Fata'anahu Sinana Ju'fi fi jambihi, fata'anahu, wakamchoma Sinan kisu, yani akamtuka, fata'anahu Sinanu al-Ju'fi, akamchoma katika ubavu wake huyu mtu anaitwa Sinani al-Ju'fi, akamchoma nani? Ali kwenye Hasan. Fata'anahu Sinan, alimchoma Hasan huyu mtu anaitwa Sinani al-Ju'fi fi jambi, alimchoma kwenye ubavu wake na kisu au panga. Fasara'ahu an farasi, akamwangusha chini. Fasara'ahu, akamwangusha kumtoa kwenye farasi. Wa kana dhalika ahadu asbabi musalahatihi Muawiya, na ilikuwa ni sababu ambayo ilifanya musalaha na Muawiya, ilifanya sulhu na Muawiya. Ilikuwa ni sababu ambayo ilipelekea kufanya sulhu Muawiya na nani? Na Hasan. Kwa hiyo waliomuua Hasan walimuua Ali, annahu baada katli Ali, baada ya kuuliwa Ali walimpa bai'a nani? Mtoto wake nani? Hasan, kwa sababu Hasan ndiye alikuwa mkubwa kwa Hussein.
Kwa hiyo alipotoka Hasan kwenda kupambana kwa ajili ya kumpigana vita na Muawiya, ghadaru bihi fi sabati al-madain, wakamfanya khiana katika eneo la Sabati al-Madain. Fata'nahu Sinan al-Ju'fi fi jambi, akamchoma Sinan katika ubavu wake. Fasara'ahu an farasihi, na akamshusha katika farasi yake. Wa kana dhalika ahada asbabi, na ilikuwa ni moja ya sababu musalahatihi Muawiya, kwa ni moja ya sababu ya kufanya sulhu yeye na Muawiya. Hii ni jambo la kwanza. Wathani, na jambo la pili, khiana walizofanya, khiana wakamuua Hussein, wakamuua Hasan. Khiana ya kwanza. Khiana ya pili, annahum katabu al-Husayn ibn Ali, annahum katabu al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhu wada'awhu ila al-Kufa liyansuruhu ala Yazid ibn Muawiya faghtarra bihim wa kharaja ilayhim, faghtarra bihim wa kharaja ilayhim falamma balagha Karbala ghadaru bihi wasaru ma'a Ubaydillah ibn Ziyad yadan wahidatan alayhi hatta qutila al-Husayn wa aktharu ashiratihi bi Karbala. Hapa Sheikh anaeleza kwamba wao ndio walimuua Hussein, lakini utakuta wao wanalia ya Hussein. Allah amewapa mtihani wa kujiadhibu kwa sababu ya dhambi walilofanya. Ukuta pa pa jipiga vifua. Juzi nilikuwa natazama Instagram nikaona wanagawa shisha. Taarifuna shisha? Mmezijua zile shisha wanazigawa kwamba hii ni sadaka kwa Hussein. Shisha. Mwingine alikuwa amebeba sanduku kubwa la sigara. Sanduku kubwa la sigara anagawia wale watu walienda kufanya ziara hiyo Ashura iliyopita. Wanaenda kuwagawia nini? Wanawagawia wale watu walienda kumfanyia ziara Hussein katika kaburi lake. Mtu anachukua anampigia kibeti, sadaka sadaka. Hao ndio Wairani Mashia. Wanasema wathani, na khiana yao ya pili, annahum katabu al-Husayn ibn Ali, walimwandikia barua Husayn ibn Ali. Sikia makini hapo walivyomuua. Na haya maneno ameyataja huyu Sheikh katika Firaqu Baina al-Firaq. Anasema katabu Husayn ibn Ali, walimwandikia barua Husayn ibn Ali, wada'auhu ila al-Kufa, wakamuita huko Kufa. Walipomwandikia barua wakamwambia njoo Kufa sisi tukunusuru. Wakamwambia, Sheikh anasema liyansuruhu ala Yazid ibn Muawiya, ili wapate kumnusuru dhidi ya Yazid ibn Muawiya, Yazid mwana wa Muawiya. Sawa, kwamba njoo sisi tutakunusuru kwa Yazid, tutapambana kwa ajili ya kukutetea, njoo. Wakamwandikia barua. Sasa ile barua ilivyokuwa ikieleza hao watu wa Kufa hao, akaja faghtarra bihim, akadanganyika nao, yani akaghurika na wao. Wa kharaja ilayhim, akatoka kuwafuata. Sheikh anasema falamma balagha Karbala, pindi alipofika eneo linaitwa Karbala maarufu, kila mmoja akilisikia analifahamu eneo linaitwa Karbala. Alipofika Karbala, ni kar ni ardhi, balaa ni balaa, ardhi ya nini? Ardhi ya balaa. Ndipo alipouliwa nani? Hussein. Sheikh anasema falamma balagha Karbala ghadaru bihi, alipofika eneo la Karbala wakamfanyia khiana. Wasaru ma'a Ubaidillah ibn Yazid yadan wahidatan alayhi, wakawa pamoja na huyu mtu mmoja alikuwa anaitwa Abdullah Ubaidillah ibn Ziyad, Ubaidillah ibn Ziyad, wakawa pamoja naye yadan wahidatan alayhi, wakawa mkono mmoja dhidi ya Hussein. Yani wamemuita njoo tukunusuru, wakaamia kwenye upande wa adui yake. Na mashia walivyokuwa baya, njoo bwana tukunusuru sisi dhidi ya Yazid ibn Muawiya. Walipofika wakawa upande wa adui yake Hussein, kamfanyia khiana. Anasema hata kutila Hussein, mpaka vita vilivyopambana akauliwa Hussein. Wa aktharu ashiratihi bi Karbala, na sehemu kubwa ya wafuasi wake Hussein katika eneo la Karbala. Ili kulificha hili kwamba wao kumuua, wanamlilia, wanajichoma, Sisi hatujamuua bwana, ona sisi tunamlilia, jitoa damu. Hiyo ni khiana ya pili. Khiana ya tatu, ghadruhum Yazid ibn Ali, Yazid ibn Ali, ghadruhum Yazid ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib baada an kharaju ma'ahu ala Yusuf ibn Umar. Khiana yao Yazid mtoto wa Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, walimfanya khiana huyu Yazid. Baada an kharaju ma'ahu, baada ya kutoka pamoja naye, ala Yusufa ibn Umar, pindi walipotoka naye dhidi ya Yusuf ibn Umar. Thumma nakathu bai'atahu, kisha ukavunja, wakisha wakafanya nini? Nakathu, wakavunja viapo. Nakathu ahda, nakathu bai'atahu, wakavunja viapo vyao walivyokuwa wameweka. Wa aslamuhu inda ishtidadi alqital hatta kutila, wakamsalimisha wakati wa vita ambapo vilikuwa vimepamba moto mpaka akauliwa. Wa aslamuhu inda ishtidadi alqital hatta kutila, wakamsalimisha kwa maadui wakati wa ishtidadi alqital, vita kupamba moto, hatta kutila, mpaka akauliwa Yazid. Wa kana min amrihi ma kana, ikawa jambo lake lile lililokuwa, kwa maana aliuliwa. Na maneno haya yametajwa, hii khiana walioifanya Mashia ilitajwa katika kitabu kinaitwa Al-Farqu baina al-Firaq, ukurasa wa 37 mpaka ukurasa wa 38. Kwa hiyo hii ndio khiana ambazo wamezifanya mashuhuri kwa wao, kwa watu wa Kufa. Walimuua Hussein, wameua kizazi cha Hussein. Anasema kwa kumalizia, walmakru walghadru bisalihin manhaju shi'ati rafidha. Sawa, almakru walghadru bisalihin, makr vitimbi, walghadr na khiana, bisalihina kuwafanyia watu wema, manhaju shi'ati rafidha. Hii ndio njia ya Mashia. Mashia manhaji yao ni kuwafanyia vitimbi na kuwafanyia khiana watu wema. Almakru walghadru bisalihina manhaju shi'ati rafidha, vitimbi na khiana kwa watu wema inafahamika ndo njia ya Mashia Rafidha. Fala yumkinu ijtima'u ma'ahum fi amri ad-din, fala yumkinu ijtima'u ma'ahum fi amri ad-din, haiwezekani kukusanyika na pamoja na Mashia katika jambo la dini. Lianna sharra mujtami'un fihim, kwa sababu shari imekusanyika nao. Lianna sharra, kwa sababu shari mujtami'un fihim, shari imekusanyika pamoja nao. Walihadha hadharana Shafi'i minhum, ndio maana hii al-Imam Shafi'i ametutahadharisha na Mashia. Waqala, akasema Imam Shafi'i, hum sharru usaba, nao Mashia ni kikundi chenye shari. Nadhani haya tumeyasikia, haya tumefanya nini? Tumesikia, na haya yalikuwa katika mlango ambao tumeuanza nao, mlango Sheikh aliweka kwamba Shia Rafidha ni kikundi chenye shari.